Kuna huu ugomvi ambao unaendelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia wasanii hawa wameonekana kufanya interviews kupitia media tofauti tofauti. Ni ugomvi wa Hemedy PhD pamoja na mwanadada Lulu Diva. Kisa hasa ambacho kimezua ugomvi huu, inasemekana kwamba Hemedy anamtuhumu Lulu Diva kwamba amejiharibu mwili wake mara baada ya kuamua kuongeza shape kwa maana ya maumbile. Kitu ambacho Lulu Diva hajakipokea vizuri na kuamua pia kumjibu Hemedy. Sasa situation hiyo imezua majibizano ya hapa na pale, lakini pia hata wanapopata nafasi ya kufanya interview pamoja na media tofauti tofauti, kila mmoja amekuwa akimsema mwenzake vibaya. Hemedy amefikia hatua ya kumuita Lulu Diva Joyce Wowowo, lakini pia amesema kwamba katika jina la passport Lulu Diva anaitwa Belinda Mwakijambile, na amesema kwamba mtagi kama unamjua huyu. Kupitia mtandao wa Instagram masaa kadhaa tu yaliyopita, Hemedy ameposti post ambayo inamuonesha akihojiwa na mtangazaji kutoka Kerima Story, wakipiga story, lakini kikubwa zaidi ambacho amesema kwamba wadada wengi wa hapa nyumbani kwetu Tanzania, hususan hao mastaa, wanaharibiwa zaidi na umagharibi, kwa maana ya kwamba mtu anataka kuwa kama Kim Kardashian, mtu anataka kuwa kama Nicki Minaj, mtu anataka kuwa kama Beyonce, mtu anataka kuwa kama mwanadada mwingine yoyote ambaye anaonekana kwa Marekani na mataifa mengine yaliyoendelea. Kitu ambacho sio kweli, kinaishia tu kwa disappoint watu. Hivyo ndivyo ambavyo amefunguka Hemedy, pamoja na maelezo mengine tu ambayo yalikuwa yakimkashifu Lulu Diva amezungumza pale. Watu wengi wanashindwa kuelewa kwa nini hasa Hemedy ameamua kufanya hivyo. Wengine wakija kutoa comments zao hapa. Kwa mfano huyu hapa amekuja ameandika kwamba hivi ni kiki au ni nini? Maana mbona sijawahi kukuona ukitukana wanawake? Maana kama kweli da umechemka Hemedy. It doesn't suit you and it doesn't make you smart. Kumtukana mwanamke iwe amekukosea au hajakukosea, ungemfuata private. Huu ni ushauri kutoka kwa mdau mmoja ambaye ni shabiki wa Hemedy PhD. Anashindwa kuelewa pengine ni kiki au ni nini. Utakumbuka pia Lulu Diva ana ngoma yake mpya ambayo inaitwa Wanamezea Mate. Wanamezea Mate ndio wimbo ambao unamfanya pia mwanadada huyu kufanya media tours mbalimbali na kuendelea pia kuipush kupitia mitandao yake ya kijamii. Lakini this time around yupo katika msuguano wa maneno, kurushiana maneno pamoja na Hemedy PhD ambao wote ni wasanii na wanafanya vizuri katika engo zao za usanii wao. Maoni yako ni nini? Lakini pia msikilize hapa Hemedy akifunguka wakati akipiga story na mtangazaji kutoka pale Kerima Story.
Ex Nandazi.
Sasa si utoto, Si ushoga huo rafiki yangu? Ex na ndazi vipi? Wewe fananishe thamani yangu mimi na ndazi. Alafu sije ukaona labda mimi naongea chuki kwa sababu labda yule demu nina maisha naye. Ah, sina maisha naye yote. Kwanza mimi siwezi kuishi sehemu kama ile bro.
Kwenye list hajaingia.
Hawezi.
Watu 400.
Ana ubavu. Mimi huwa na mademu ambao nimeshawekaga pembeni zamani. Alafu hawa haijalishi uwe mkali, haijalishi uwe mbovu, haijalishi uwe na heshima kiasi gani kwenye jamii. Kuna listi ya mamanzi ambao nilishaiweka kabisa kushoto, iko kwenye blacklist kwamba hata iweje huyu simgusi. Kumbuka wakati kwa wadogo kulikuwa kuna yale madoli yanapitishwa mtaani kama wanayachezesha indemoni, yanakuwa yamevimba nyuma hivi, yanakuwa kama yana inye. Sasa ndo namuona yule demu amekuwa kama hivyo. Unajua hii shida yote inakuja wa mademu wanaharibiwa sana na umagharibi. Manzi anataka kuwa kama Kim Kardashian. Sasa unatakaje kuwa kama Kim Kardashian wakati wewe ni Belinda Mwakijambile? Wallahi, hujakutana na Lulu? Ah, mwanangu kajaza kama maboksi hivi. Ukimuona kama tumbili fulani ambaye kavishwa kanga afu nyuma imejazwa vitu.
Tuambie, una kipi cha kumshauri Hemedy au Lulu Diva kufuatia hiki ambacho kinaendelea? Nione maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mosha Prasta and this is VOT and TikTok hapa VOT Media. Bye bye.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.